Na umeme. Tuangazie tumbaku. Wizara ya Afya imetoa onyo kwa wauzaji wa bidhaa za tumbaku kwa watoto wa kati ya miaka 10 hadi 17 na wanafunzi wa vyuo vikuu, huku wakitishia kuwapokonya leseni. Kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni, kumekuwa na mwenendo wa kuogofya ambapo watoto wanatumia bidhaa za tumbaku kwa wingi na idadi hii inaongezeka kila kukicha. Kadhalika, Wizara ya Afya inatarajiwa kuanzisha mchakato utakaowalenga wahusika ambao wanafanya zaidi ya leseni zao kwa kuwadhuru watoto. Aidha, Muthoni anawataka wazazi kuingilia kati na kuwa katika mstari wa mbele kupambana na madhara haya ya matumizi ya tumbaku, ikizingatiwa kuwa suala hili limekithiri miongoni mwa watoto.
It's a really, really worrying trend, and especially to school-going children of ages between 10 to 17 and the university-going students, because some of these products are flavored and they are very attractive in terms of packaging and are deceiving. But when you look at the health part of it, they are causing chronic and respiratory diseases to both the young and the old. Therefore, for the people who are engaging in the trade in regards to these novel products, we will come for you, and especially when you distort the information in regards to packaging and also the content that is in those novel products. We wish to ask the parents to join us in this because they are key stakeholders. These are your children. This is the future generation. And in regards to the same, your children do not have the money to even purchase these products. Therefore, there is a case of sharing. You buy one and you share with 10 friends, which is even more dangerous.
Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama Barabarani NTSA imefanya kikao